Yeah. Asante sana. Na sasa sisi tumerejea kama nilivyokuambia, leo tuko na ndio hivyo Kifaru wa Yesu. Tunajadiliana hapa kwa kina mambo kadha wa kadha, na leo tunaangalia kufufuka kwake Yesu Kristu, na ndio tutajikita hapo zaidi, na hasa kwa ujumla wa Kristo ulimwenguni kote leo wanasherehekea kufufuka kwake Pasaka ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana kwa kuja.
Nashukuru pia. Heri ya Pasaka.
Nawe pia bana. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Umependeza sana.
Nawe pia. Hongera sana.
Kama nilivyowajuza watazamaji wetu, utakuwa hapa na jambo kuu ambalo mimi ningependa kuanza kuliuliza kutoka kwako.
Ndio, ndio.
Kufufuka kwa Yesu Kristo. Kufufuka kwa Yesu Kristo kuna maana gani? Kuna maana gani kwa Wakristo ulimwenguni?
Amen, amen.
Karibu sana.
Kufufuka kwa Yesu Kristo kuna maana kubwa sana. Kwanza kabisa, kufufuka kwa Yesu Kristo kumebeba imani ya Kikristo. Tunapozungumzia juu ya Ukristo au Wakristo, tunazungumzia juu ya ufufuo wa Bwana Yesu. Na ndio maana Biblia inasema pasipo ufufuo imani yenu ni bure. Maana yake Yesu kufufuka kwake ndiyo njia pekee ya kudhihirisha kabisa kwamba imani yetu ni sawa. Unafahamu kabisa kwamba hakuna mwanadamu yeyote duniani aliyewahi kusema atakufa alafu atafufuka. Wako waliofufuliwa, lakini Yesu alitamka mwenyewe kwamba anakufa na siku ya tatu anafufuka. Kwa hiyo hiyo imejengwa katika imani. Ukisoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 17 inasema vizuri sana. Tuanze mstari wa 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 16 17, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Kwa unaona kabisa kwamba imani kwa kufufuka kwa Yesu Kristo kunazungumzia juu ya imani ya Kikristo, na kwamba hiyo ndo msingi ulio hodari, ulio imara juu ya imani ya Kikristo.
Okay. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kufufuka kwa Yesu Kristo leo wapate nini Wakristo ulimwenguni?
Ndio.
Maana yake kubwa inajengwa katika msingi wa Korinto hiyo.
Ndio, ndio.
Okay, lakini pamoja na haya
Ndio.
wapo watu wanadhani kuteswa kwa Yesu, kukaa kaburini siku tatu kisha akafufuka, unapaswa kuendelea na maisha mengine na dhambi imefutwa kabisa.
Ndio, ndio. Ndio.
Naweza ikatafsirika hivyo kwamba leo hata ufanye chochote huna dhambi tena.
Ni kweli huna dhambi tena kwa walio ndani ya Yesu. Huna dhambi tena kwa walio ndani ya Yesu. Lakini kama bado hujamwamini Yesu, kwa sababu ukisoma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu kinaeleza vizuri sana ya kwamba kuna mambo makubwa matatu. Yohana sura ya 16 mstari ule wa 9, ya kwamba kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Unaona Yesu anasema hayo, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo mtu yote ambaye hamwamini Yesu, maana yake bado yungalimo katika dhambi. Lakini mtu anayemwamini Yesu, maana yake tayari na ameokoka na kukiri kwa kinywa chake, maana yake tayari anakuwa amesamewa dhambi. Ndio maana kwenye Biblia kuna kitu kinaitwa maovu, makosa na dhambi. Dhambi ni kutokuamini. Lakini mtu aliyeamini afu anafanya yale yale, Biblia inasema yale ni maovu. Inasema kila alitaje jina la Bwana Yesu na aache uovu. Kwa hiyo kuna dhambi, kuna maovu na kuna makosa. Lakini leo hii tunaposherehekea na kufurahia juu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ambao huo ufufuo sasa ulishafanyika miaka 2000 iliyopita, lakini sisi leo tunaangalia sisi wenyewe tunatumia hii kumbukumbu ya kufufuka kwa Yesu Kristo kwa njia gani katika maisha yetu. Maana yake tunataka utu upya. Utu upya utokee kwenye maisha yetu ili kwamba tupate kuona kibali kile cha Yesu kikifanya kazi katika maisha yetu.
Okay. Sasa pamoja na haya Kwa nini bado waumini wanaweza kujiuliza wanaotazama sasa, kwa nini bado nipate dhambi wakati mtu kuna mwamba amekufa kwa ajili yangu?
Ndio.
Kwa nini mimi nianze kupata hukumu? Kwa nini nianze kuwa na hofu? Kwa nini siishi kwa uhuru? Kwa nini nisizagae kwa uhuru navyojisikia mimi huko? Kwa sababu kuna mtu amekufa pale kwa sababu yangu mimi. Karibu sana.
Kwa uwe huru.
Kwa nini siwe huru? Kwa nini mpaka unipe sharti la kwamba lazima niokoke?
Uwe huru.
Mtu kanifia, kwa nini niokoke?
Aha.
Karibu sana.
Aha.
Kwa nini siwe huru?
Asante sana ndugu Mwakuliga na Mnyanda kwa ajili ya swali hilo zuri. Ni kwamba kwa nini mtu aweze kuokoka wakati tayari Yesu alishamfia na akafufuka kwa ajili yake? Jibu ni rahisi tu. Je, anamwamini? Hilo ndo swali la kwanza. Anamwamini? Na kama unamwamini Yesu, pia anasema mtaifahamu hiyo kweli, na neno lake ni kweli. Ile neno linapokaa ndani yako linakutenga na dhambi. Neno linakutenga na dhambi. Kwa sababu neno halikuruhusu wewe kukaa katika dhambi. Neno ndo linalokuambia usiibe, usiseme uongo, usisengenye, usiue, usimsemee jirani yako uongo. Ni neno. Kwa lile neno ambalo ni Yesu mwenyewe. Ndio maana Yesu anasema mkiliamini neno langu, mkilishika neno langu, hamtaona mauti kamwe. Kwa nini hatutaona mauti kamwe? Kwa sababu lile neno likiingia ndani yako unakuwa ni mtu ambaye unaishi katika maisha ya utakatifu automatically. Yaani sio kwamba sasa unajilazimisha kuishi maisha matakatifu, haujilazimishi, lakini automatically unajikuta, yani moja kwa moja unajikuta unaishi maisha ya utakatifu kwa sababu umeshaamini. Kwa sababu umeshaamini. Lile neno likikaa ndani yako lazima uishi maisha matakatifu. Kwa hakuna mtu atakaye kufuatilia au kufosi umepita wapi, unafanya nini, umeenda wapi, ile inakuwa kibinadamu. Lakini katika ulimwengu wa roho ukishamwamini Yesu tayari ile Yesu anakuwa ndani yako ambayo ni neno, na ile neno linatawala. Yohana 1:1 kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anakaa ndani yako ambaye ni neno. Lakini ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14, Biblia inasema neno alifanyika mwili. Neno alifanyika mwili, na huu mwili sasa ndio Yesu Kristo ambao umefufuka. Na Yesu tunamwona ya kwamba amefufuka katika mwili wa roho. Biblia inasema unatangulia mwili wa asili. Mwili wa asili unabeba mambo yote ya kiukoo, ya mikataba, ya falme. Mwili wa asili ndio unaologwa, mwili wa asili ndio unaoharibiwa maisha, mwili wa asili ndio mtu anaweza kufanywa kichaa, mwili wa asili unarithi magonjwa kwenye ukoo. Lakini ukiwa na mwili wa roho, unakuwaje na mwili wa roho? Kwa kumwamini Yesu tayari ndani yako unakuwa na mwili wa roho. Ndio maana Zaburi sura ya 16 mstari wa 3 anasema heri watakatifu walioko duniani. Kwa duniani kuna watakatifu, na hawa watakatifu ni waliomwamini Yesu. Watakatifu wako, watakatifu wako ambao wako hai, ambao wanahudumia watu, ambao wanaombea watu, ambao wanafanya kazi ya Yesu dhahiri machoni pa watu. Wako watakatifu, na hawa watakatifu wamekuwa watakatifu kwa sababu wametakaswa, wamesafishwa ili kwamba wawe ndani ya Yesu, na wako ndani ya Yesu. Kwa hiyo moja kwa moja mtu ambaye amemwamini Yesu hawezi kuishi katika dhambi.
Okay.
Kwa sababu anakuwa amezaliwa na Mungu mwenyewe.
Okay, ili ujiepushe unafanyaje? Kwa sababu umejaribu kuongea hapa masuala ya kiasili.
Ndio.
Huwa nasikia wanatuambia ziko asili, dhambi za asili. Sasa unazikwepaje hata kama amefufuka, amekufia msalabani? Inakuwaje?
Sawa sawa. Dhambi za asili unaziepuka, mojawapo ni kwenda madhabahuni. Huwa mimi napenda kusema kwenda madhabahuni kuliko kusema kwenda kanisani. Kwa sababu kanisani ni kama desturi. Watu tangu wamezaliwa wanaenda makanisani. Lakini nazungumzia madhabahu kwa sababu watu wanachokifuata ndani ya jengo la kanisa, kwa sababu kanisa ni mtu mwenyewe, lakini watu wanachokifuata ndani ya kanisa ni madhabahu. Pale ndipo anapoombewa, pale ndipo anapotoa sadaka, pale ndipo anapo bariki mtoto wake, pale ndipo anapopata fundisho. Kwa hiyo katika madhabahu ndipo mtu anapata ile nguvu ya utakatifu. Kwa hiyo ndio maana hata kama umeshamwamini Yesu, unaona hata mikutano ya injili ikifanyika, Masemina yakifanyika, kinachotokea ni kwamba naambiwa tafuta kanisa ambalo litasimamia maisha yako ya wokovu. Unaona, maanake mtu akishaokoka kuna malezi ya kiroho. Yale malezi ya kiroho ndio yatakao kusababisha mtu aishi maisha matakatifu.
Okay.
Lakini bila malezi yale ya kiroho, lazima ile mwili wa asili au vitu vya asili vinaanza kumrudia, vinaanza kumkumbusha.
Okay.
Kwa sababu kabla mtu hajaokoka ana maisha fulani ambayo alikuwa anayafanya huko mwanzoni. Na mwili wa asili unamfanya mtu kukumbuka mambo ya zamani ya alikuwa anayafanya, aliyekuwa anayatumikisha, aliyekuwa anatumikishwa. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa ibada, unapokuwa mtu wa maombi, unapokuwa mtu ambaye uko tayari kwenda madhabahuni, na pia ukawa na mlezi wa kiroho. Baba wa kiroho ni muhimu sana. Baba wa kiroho, wengine wanasema baba wa kiroho ni Mungu wangu tu peke yangu. Baba wa kiroho labda ni Yesu wangu tu. Hapana, baba wa kiroho lazima awe mtu anayekuguide, anayekuongoza. Ikiwa gari, huwezi kuendesha gari mpaka ufundishwe na mtu. Huwezi kuwa profesa mpaka ufundishwe na mtu. Huwezi kuwa daktari mpaka ufundishwe na mtu. Huwezi kusema nimegraduate, nimepata degree, masters mpaka uwe umefundishwa na mtu. Na maisha ya kiroho ni hivyo hivyo. Nani who guide you? Nani anakuongoza katika maisha yako ya kiroho? Yale ndio yatakayosababisha wewe sasa uweze kuishi katika maisha matakatifu. Kwa sababu unajua kabisa naye baba wa kiroho anayenifuatilia. Hapo ni rahisi sana mtu kuishi katika maisha matakatifu.
Okay. Okay, leo tunasherekea kwa kula na kunywa au ni kusali tu?
Sikukuu au sherehe ya leo
Kwa nini leo tunaiona kama ni sikukuu? Juzi Ijumaa
Ndio.
tulikuwa kwenye majonzi sababu mtu alikufa, mtetezi alikufa.
Ndio. Ndio. Mtetezi.
Na jana Jumamosi tukawa kwenye masikitiko sana kwa sababu alikuwa kaburini.
Ndio.
Alikuwa kaburini, amefufuka, sio?
Ndio. Ndio.
Tunapaswa kushangilia, tunapaswa kuomba, tunapaswa kutafakari. Tunapaswa kufanyaje leo?
Asante sana. Jambo la kwanza tunapaswa kuingia kwenye nyumba za ibada. Hilo ndo adhimisho la kwanza.
Tunasali juu ya nini kwenye nyumba za ibada?
Okay. Ukisoma kitabu kile cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza inasema vizuri sana. Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa kwanza inasema,
Wakolosai wa kwanza sura
Wakolosai sura ya 3, samani. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza.
Hii Bwana mkiwa mmefufuliwa, si ndio hiyo?
Inasema basi mkiwa
Okay. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
ndiyo. Tuendelee mpaka ule mstari wa 4.
Anasema yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
4.
Anasema Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Amen.
Basi okay.
Amen. Hapo hapo. Hapo hapo. Unaona hapo neno kwamba basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, kwamba kwa leo tunapoadhimisha maana yake tumefufuliwa pamoja na Kristo. Sisi tumefufuliwa pamoja na Yesu Kristo. Sio tu Yesu amefufuka, lakini sisi tumefufuliwa pamoja na Yesu Kristo. Sasa jibu linakuja pale, kama tumefufuliwa pamoja na Yesu Kristo tunafanya nini? Anasema yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko. Yatafuteni, yatafuteni, yatafuteni. Unaona leo hii dunia inatafuta mambo mengi sana. Wako wanaotafuta umaarufu, wako wanaotafuta cheo, wako wanaotafuta mali, wako wengine pia wanaotafuta roho za watu, kwamba kabisa kabisa kabisa.
Wengine wanatafuta kuwa wachawi wakuu.
Asante Nyanda, umeitafsiri na kuweka wazi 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 kabisa, kwa sababu kuna dunia hii wako watu ambao wanafanikiwa kwa kuwatoa kafara watu wengine.
Sahihi.
Anafanikiwa kwa kuwatoa kafara watu wengine. Sasa lazima watu wajifunze sasa kutafuta Kumtafuta Yesu Kristo. Kwa kupitia ufufuo wa Yesu Kristo, maana yake watu sasa waanze kukumbuka na kutafuta habari za Yesu, kumtumikia Yesu. Lakini tukiona tukisoma kitabu kile kingine, tunaona kwamba Yesu tunamwona Paulo anamwambia Timotheo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Anamwambia Timotheo waraka wa pili Timotheo sura ya 4 mstari wa kwanza. Anasema nakuagiza mbele za Mungu na mbele za Yesu Kristo Yesu aliyewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari. Kumbe hapo unagundua baada ya ufufuo na kufunuliwa kwake Yesu tulihubiri neno. Anasema uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea, onya kwa uvumilivu wote na mafundisho, maana utakuja wakati watakapokataa mafundisho yenye uzima. Hiyo ikiendelea pale kwamba wakitafuta nia zao wenyewe, wakijitafutia walimu makundi makundi, na kwa kuwa na wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa hiyo kupitia maadhimisho haya ya kufufuka kwa Yesu Kristo, leo hii kila mtu atimize huduma yake. Kila mtu atimize huduma yake. Umeitwa kama mwimbaji, tuone huduma yako ya uimbaji. Umeitwa kama mhubiri, fanya kazi ya uhubiri. Umeitwa kama shemasi, kama mtumishi wa kanisa, hebu fanya kazi ya ushemasi. Wewe ni mzee wa kanisa, fanya kazi ya kulisimamia kanisa. Kwa hiyo leo hii tunaadhimisha ufufuo wa Yesu Kristo kwa kukumbuka na kuibua karama zetu na huduma zetu juu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ili kwamba kama vile ambavyo Yesu hayuko tena kaburini, Yesu tena hayuko tena kwenye mauti, basi na kila huduma ya kila moja isiwe katika mauti tena. Karama ya kila moja isiwe katika mauti tena, kwa sababu mauti ni zaidi ya kifo. Mauti ni zaidi ya kifo. Watu wengi wanafikiri mauti ni kufa tu au ni kifo tu. Mauti ni zaidi ya kifo. Mtu anaweza kaa anatembea, ameishi, anaishi kabisa, yuko hai kabisa, anaongea kama mimi hivi, anaendesha gari, anapanda ndege, lakini ametawaliwa na mauti. Mauti inaweza kuua. Mauti inaweza kuua biashara, mauti inaweza kuua ndoa, mauti inaweza ikaua uhusiano wa mtu na maisha na Yesu katika maisha yake ya kiroho.
Niliona andiko moja pahala kwenye maandiko watu wanaandika huko, akaandika anasema usiyatamani maisha ya, akanasema unaweza kumwona mtu amepita na Range Rover mpya, anasema akikupa dakika mbili hao maisha utakimbia.
Ndio.
Inawezekana akawa ana matatizo makubwa sana kuliko wewe unayetembea kwa miguu. Kwa hivyo unaweza kukuta hicho anachokitumia yeye ana roho chafu inayomsumbua. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba usitamani jambo usilolijua. Ndio nakuelewa kwa maana umauti. Kwa unaweza kukuta mtu anatembea lakini kumbe ana mzigo. Kabeba mzigo kichwani, akikupa dakika mbili unaanguka.
Ni kweli. Ni kweli. Kwa mfano kuna klipu moja ambayo niliiona kwenye mtandao. Mtu mmoja akawa na rekodi anarusha, anasema jamani, wanaoanguka mapepo ni maskini tu. Kwa hiyo jamani, tafuteni hela kama matajiri hawaanguki mapepo. Lakini amesahau kwamba matajiri hawaendi makanisani wengi. Na kama wanaenda hawataki kuombewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna, sio wote, simaanishi wote, lakini kuna baadhi yao. Yeye utajiri wake lazima ametembea na irizi kiunoni. Utajiri wake lazima awe na irizi kwenye gari. Lazima awe na irizi kwenye duka lake. Lazima ategemee mambo ya uganga. Kwa hiyo unakuta matajiri wengi, sio wote, lakini wengi hawapendi hata makanisa ya kuombewa au kwenda kufanyiwa huduma. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakwenda kulipuka au kutoka katika maisha yake na kumfanya ile nguvu aliyokuwa anaitegemea inadhoofika kabisa.
Okay.
Kwa hiyo unachosema ni sahihi. Ni sahihi kabisa kwamba wako watu ambao unaweza kumuona anaendesha gari zuri la kifahari, lakini bado shida iko kwake. Unafahamu kuna watu wengine anaendesha gari zuri, ana mshahara mzuri, yuko watu wakimwangalia kila mtu anatamani maisha yake, lakini inawezekana hapati usingizi.
Inawezekana hata leo kuna watu wanaonitazama ambao hawapati usingizi. Ndio maana unaona wengine anaamua kushinda baa. Si kila anayeshinda baa anapenda kunywa pombe. Kuna watu wakienda manyumbani hawapati usingizi. Akisinzia usingizi hauji, anaweweseka, anasikia kukabwa. Sasa inabidi afanye nini? Inabidi akimbilie baa, aende kunywa pombe angalau pakuche, aende kazini. Kwa hiyo mateso, ndio maana uhusiano wa maisha ya kiroho na kimwili vinaendana ukiwa umefunguliwa kiroho. Ila maisha ya mwilini yanakuwa hayana picha kamili kama mtu amefungwa kiroho. Kama mtu amefungwa kiroho, maana katika mwili yeye anakuwa tayari tunaitwa hekalu la shetani. Sasa kama ni hekalu la shetani, linaweza likategewa chochote na likaharibiwa katika maisha yake. Kwa hiyo kitu jambo kubwa sana siku ya leo ni lazima tukumbuke ya kwamba kila mmoja anayeadhimisha na kufurahia kufufuka kwa Yesu Kristo lazima ahakikishe kabisa uhusiano wake wa kiroho na Yesu unadumu sawa sawa na unatembea sawa sawa katika maisha yake ya kiroho. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, usisahau maisha ya kiroho yanakuwa mazuri mtu anapokuwa na baba wa kiroho au mlezi wa kiroho. Pale ni rahisi sana maisha yake kuwa mazuri na kuona mkono wa Yesu juu ya maisha yake.
Okay. Aya, sawa, huyu ni kifaru wa Yesu. Of course, niko naye hapa mpaka saa 3 asubuhi ya leo, na tunajaribu kutazama namna ambavyo ufufuo, Yesu sasa ameshafufuka, lakini alitupitisha juzi hapa kwenye damu na mateso, namna ambavyo mateso alivyoweza kuyapata, lakini tufanye nini wakati wa mateso yale. Lakini leo anaendelea kutujuza neno uhusiano. Umesema mara tatu hapa nilikuwa nakusikiliza. Uhusiano wako na Yesu, usiwe na mashaka. Hivi ndio ule ambapo Yesu alisema amekuja, hakuja kutengua Taurati, na kwamba yeye atatupa wasaidizi, atatuachie ule
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ndio, ndio.
Unamaanisha mahusiano ya msaada huo wa Roho Mtakatifu au kujinyenyekeza kwa Yesu mwenyewe tu moja kwa moja? Tusaidie kwenye hilo. Karibu sana, tusaidie kwenye hilo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tusaidie kwenye hilo.
Sawa sawa. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, umeniuliza swali zuri sana Nyanda. Wakorinto wa kwanza sura ya 12, kwa sababu neno ndo dira. Lazima tuende kwenye neno, isionekane kama tunatafuta.
Kwenye neno. Umesema ngapi hiyo?
Wakorinto wa kwanza
Wakorinto wa kwanza
sura ile ya 12.
Okay.
Tutaanza ule mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Okay.
Tunapata ile jibu pale kwamba katika uhusiano huu, je, tumtegemee Yesu au Roho Mtakatifu? Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama ya Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kwa kufuata sanamu zisizonena, kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Okay.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukiwa na Yesu una Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona labda nimalizie hii kwenye kipengele hicho cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 ya Yohana Mtakatifu sura ya 16 sura ya 14. Yohana Mtakatifu sura ya 14, unaona pale sura ya 14 tuanze mstari ule wa 15 hadi ule mstari wa 18. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Unaona?
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Ehe. Ehe. Hata milele. Endelea.
Ndiyo Roho wa kweli, Wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa sema haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Roho Wa kweli. Ehe. Ehe. Haumuoni, haumtambui. Ehe. Ehe. Ehe.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Ehe. Nani wanasema naja kwenu? Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu anasema sitawacha yatima, naja kwenu. Unaona, yeye mwenyewe anasema nawatumia msaidizi Roho wa kweli awasaidie. Lakini anasema huyo Roho wa kweli ambaye ni Roho Mtakatifu, ninyi mnamjua. Kwa nini mnamjua? Anasema mnamtambua kwa sababu amekaa kwenu. Yaani amekaa kwenu. Sio amekaa tu ndani, amekaa kwenu, maanake walimuona yule anapita, yule anaonekana pale. Alafu kwamba atakuwa ndani yenu. Huyo mliyemuona kwamba amekaa katikati yenu, alikuwa anatembea, anaenda Yudea, anaenda Samaria, anaenda Galilaya. Huyo mlikuwa mnamuona sasa atakuja akae ndani yenu. Alafu Yesu anaongea hapa wazi wazi, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe.
Ah, Kifaru wa Yesu. Mimi nazidiwa hapa, yaani mimi naelemewa.
Ndio, ndio.
Unaweza kutuma maoni, of course, ngoja nione maoni ni mengi sana hapa.
Ni kweli.
Dakika 30 tangu ilivyo timu saa 2 kamili.
Ni kweli. Ndio, ndio.
Ngoja tuone hapa, maoni ni mengi sana hapa. Aya, hapa huyu anasema naitwa Godfrey James wa Arusha. Hongera sana Askofu Kifaru, nimejifunza mengi sana kuhusu hilo. Haya, mwingine hapa anakuja, anasema nawapata vizuri sana hapo studio kwa mjadala huo wa Pasaka. Mimi nauliza, je, ni kigezo gani kinachofanya iwepo Pasaka hapa duniani? Kwani kila mara tarehe zinabadilika na kuadhimisha tukio hilo. Je, alikufa mara ngapi?
Ameshasema hapo kwamba ni kuadhimisha. Kwa hiyo hata katika nchi au mahali mbalimbali, kiongozi wote anapofariki tunaadhimisha tarehe fulani inaadhimishwa. Ni sawa kwamba ukiangalia katika kijamii au katika nchi kunakuwa na tarehe maalum, lakini kwa nini inabadilika? Hilo ni swala la kalenda. Maana unajua kuna vitu vingine ambavyo huwezi ukavibadilisha. Ukasema kwa mfano ukaambiwa leo ni holiday, alafu ukasema leo sio holiday. Yani huwezi kubadilisha. Yani ikiwa hivyo ni hivyo. Kwa hiyo sasa tunaona kabisa ya kwamba ijapokuwa tarehe zinabadilika, lakini kusudi ni nini? Kusudi ni kumwadhimisha Yesu na nguvu zake. Nguvu zake za namna gani? Za ufufuo kama leo. Kwa leo hii kwanza ni raha sana kwamba watu wanakumbuka kwamba Yesu alifufuka. Unajua mwanadamu ana tabia ya kusahau. Ndio maana hata wakati mwingine mtu unaenda madhabahuni kwa ajili ya kufundishwa neno, kwa sababu mtu anafika mahali anajisahau. Kwa kama hizi sikukuu za kukumbuka juu ya ufufuo wa Yesu Kristo inamkumbusha mtu kwamba sasa kumbe sasa embu amini zaidi, kwa sababu Yesu anazo nguvu. Kwa hiyo hilo neno kwamba la kuadhimisha, unaadhimisha kwa nini tarehe zinabadilika, si neno kikubwa, tunaangalia kusudi.
Okay.
Kusudi.
Anasema naitwa Mankambila, niko Mbamba Bay. Naunga hoja zenu kuwa leo ni siku ya furaha baada ya mateso magumu, na kwamba kanisani watu wanafuata kitubio japo dhambi inaendelea. Yeye anasema hivyo. Huyu anasema asante sana, nimebarikiwa. Mimi ni Sofi kutoka Manyara. Anasema studio heri ya Pasaka, tunawaona mubashara. Mungu awatangulie Pasaka njema. Star TV anasema nimemfuatilia kwa siku zote akiwa hapo studio. Kifaru wa Yesu. Mimi namuongezea jingine, huyo itabidi awe pia tembo wa Yesu. Naona umetoka kwenye kifaru wamekuongeza kuwa tena tembo wa Yesu. Kwa hiyo yani vyote vyako.
Ijapokuwa sasa kwa ni tafsiri neno kifaru wengi nawapelekea kwa mnyama, lakini kifaru Yesu alinipa jina hili na maono haya nilipokuwa kwenye maombi ya kufunga siku 5.
Kwa wanyama.
Nilipokuwa katika maombi siku ya mlimani, Yesu akanitokea akaniambia, nikaona niko kwenye kifaru, kile kifaru kabisa cha vita kile. Kile kifaru cha vita kabisa kile, niko pale juu nimevaa silaha. Alafu nilikuwa naona maadui wengi Na upande wa pili naona watu wanasema tusaidie, tusaidie. Kwa hiyo nikaanza kutumia zile silaha. Na unafahamu maisha ya kiroho, Biblia inasema mpige vita vizuri vya imani. Vita vizuri vya imani. Vita vya kiroho sio vya kushika bastola, sio vya bunduki, lakini katika maono Mungu anaweza kutumia. Yesu anaweza kutumia chombo ambacho kimezoeleka cha vita ambacho kibinadamu watu wanakifahamu. Kwa hiyo mimi ni chombo cha vita cha Yesu kwa ajili ya kuangamiza kila falme za kishetani na kila kazi za kishetani. Kwa hiyo ndo maana ya kifaru wa Yesu, lakini sio tu mnyama. Lakini nashukuru amenipa kuwa tembo, ninapokea pia na iwe hivyo pia, kwa sababu unajua neno unapotoka inakuwa kama unabii tena mwingine. Kwa Yesu ambariki, nashukuru kwa hilo.
Haya, anasema Easter Zakayo wa Babati, hongera sana baba yangu, tunakupata barabara. Anasema uje Mbeya ufanye mikutano hapa, maana sisi ni wafuasi wakubwa wa imani ya Kikristu. Mimi naitwa Zakayo Mjema wa Arusha, maji ya chai studio. Heri ya Pasaka, tunamwona mubashara. Mungu awatangulie Pasaka njema. Mwingine huyu hapa anasema naitwa Rose Model kutoka Arusha. Amen baba kuhani, unaendelea kutufungua zaidi, barikiwa. Anasema kwa majina naitwa Suleiman Doto Masaja wa Gili ya Bariadi. Na waunga sana hapo studio. Namshukuru Mungu katuletea mtumishi wetu Kifaru. Haya, mwingine anasema naitwa mchungaji Henry Mwazembe toka Musoma Mara. Hakika nawapata vizuri kutoka hapo studio. Kifaru wa Yesu, Bwana azidi kukuinua kwa viwango vikubwa. Uko vizuri kudadavua maandiko na watakia Watanzania wote Pasaka njema. Anasema Kifaru unatisha, angalia usimbomoe Nyanda hapo. Kwa kae mbali bana. Kae mbali, sije kaa kifaru bana.
Sitaweza mbomoa huyu Nyanda, ni mtu muhimu sana.
Ngesema nawatakia Pasaka njema, mbarikiwe sana studio. Philip Guguru wa Melela.
Ndio, ndio.
Haya, mwingine anasema huyu hapa kwamba niwatakie Pasaka njema, hongera Kifaru wa Yesu. Anasema haya, Kifaru wa Yesu karibu sana Tunduma. Haya, mwingine anasema okay, sawa. Huyu anasema hongera Kifaru wa Yesu, anaitwa Ibrahim kutoka Iringa. Anasema Bwana awape sifa, heri ya Pasaka. Nimpongeze sana mwana jeshi wa Mungu, kwa kweli nimeelewa mafundisho yake. Naitwa Norbert Wizo toka Sanya Juu. Haya, Moshi hiyo, kwa Kilimanjaro hiyo. Mwingine anasema asema naomba niambie tofauti ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio, ndio.
Naitwa Bosco Juma kutoka Bunda. Yeye anataka kujua Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Nafikiri msingi wa swali ni baada ya kusema tumeachiwa Roho Mtakatifu yule, alafu nakumbuka Yesu wakati anasema yale maneno yake pale. Kwa hayo mambo matatu hayo huwa hayakwepeki. Kwa hiyo hilo utalifafanua ukipata fursa hapa.
Ndio, ndio.
Naitwa Deo Msafwa wa Igoma, anasema Msafwa wa Igoma Mbeya. Hakika mchungaji unajibu vizuri, japo yanauliza maswali yanomfanya naye ajue ukweli. Hongera pia kwa kipindi Bwana Nyanda. Anasema nimekupata vizuri sana mtumishi wa Yesu, barikiwe sana tokea juzi, nimekufuatilia vizuri sana na nimekuelewa vizuri. Naitwa Alinipenda Sembeye, niko mkoa wa Songwe mjini Wawa. Pasaka njema.
Barikiwe sana mchungaji.
Huyu anasema Nyanda okay, anasema sio Modo, naitwa Rose Modol kutoka Arusha.
Amen.
Haya, maana ulilikata mwenyewe bana. Haya, amesema naitwa Godfrey Ezekiel Mwasiha kutoka Dodoma. Nawapata sana hapo online kwa njia ya Star TV. Nawatakia heri ya Pasaka njema, japo mimi nipo nasikiliza nyimbo za Injili napata upako sana. Mungu ni mwema.
Amen.
Anasema Nyanda, karibu katika kanisa letu. Tutafurahi sana kukuona. Asante sana. Kwa nini Kifaru hajafafanua juu ya kuabudu? Sawa, huyu anasema Nisome angalau tano za mwisho huku tuendelee.
Sawa sawa.
Anasema naitwa Eliudi Justini nikiwa Zanzibar. Naomba kuuliza neno synagogue linamaanisha nini na Yesu Kristo alikuwa akisali wapi enzi hizo?
Mm.
Ni hayo tu, na Pasaka njema kwa Kristo wote duniani.
Mm.
Anasema alivyofufuka alielekea wapi? Maana najua aliwaambia watu watanikuta Galilaya.
Mm.
Je, hatua yake ya kwanza Galilaya alikwenda kusali au alienda kuponya? Haya, kwamba alivyomaliza tu kufufuka, nakumbuka wale wakina Petro sijui wale, kwa sababu wakina Mariamu Magdalena na wenzake ndo walianza kwenda pale.
Mm-hmm. Ndio ndio. Mm. Ndio ndio. Ndio ndio.
Walipofika ndo na huwa anajiuliza sana, na hili tutataka unisaidie sana, japo naliunganisha kwenye swali la hili.
Mm. Ndio ndio. Sawa.
Kwa nini pamoja na Yesu kusurubiwa na kufa, alivyokufa pamoja na askari kuenda kuwekewa pale kwenye kaburi lake, wakaweka mpaka muhuri, nadhani iliwekwa kwenye jiwe pale mfalme, kwamba maana ilisikika atafufuka huyu.
Mm. Mm. Ndio ndio. Kwenye jiwe. Mm.
Kwa hiyo watu yule asije kuonekana analeta masihara huyu, wakaziba na kuficha pale na kulinda kwa nguvu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini wanawake ndio walikuwa wa kwanza?
Mm-hmm.
Kwa nini walikuwa wa kwanza? Kwa sababu ukisoma vizuri ninaona inaonyesha wanawake kwanza ndio walikuwa wana imani kwamba alisikika sikika huyu atafufuka huyu.
Mm. Eh. Eh. Mm. Mm.
Kwa nini walikuwa wa kwanza kwanza?
Mm.
Na ndio waliodhani, waliotoa taarifa ile kwamba huyu mtu bana amesema atakuwa Galilaya pale.
Mm. Mm.
Sasa swala la msingi hapo,
Mm.
ufufuo wa Yesu una mahusiano gani na imani kubwa walionao wanawake kwenye hilo?
Mm. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Karibu sana baba, kuna maswali matatu hapo.
Sio sawa sawa.
Swala la kwanza ni hilo, Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana.
Mm. Ndio ndio.
Limeulizwa hilo.
Ndio ndio.
Limeulizwa alivyofufuka alienda wapi?
Mm. Mhm.
Alienda wapi?
Mm.
Alienda kufanyaje? Kuponya, kufanyaje? Na mimi nikaongezea sasa hilo la tatu.
Mhm.
Karibu sana. Karibu sana kwenye ufafanuzi baba.
Asante, asante. Nianze kwa mtiririko huo huo.
Karibu sana.
Nianze nifafanue neno Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Karibu sana.
Unajua ni kweli Biblia imeagiza kwamba na Yesu mwenyewe aliagiza kwamba enendeni mkahubiri Injili kwa mataifa yote. Unajua neno hili limekuja pale kwamba mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Lakini Nyanda, labda nikuulize swali, Baba ni jina?
Sasa sijui ni cheo.
Baba ni jina? Hata watazamaji hapa nikiwaambia baba nisaidie, baba atajuza huyu kifaru baba yupi?
Sasa nakuelewa logic yako kwa sababu pale nyumbani unaweza kuwa unaitwa baba, in fact wewe sio jina lako. Wewe una jina lako jingine, lakini hilo baba ni jina la nakuelewa.
Liko lingine. Tunaweza kusema ni cheo.
Ni cheo.